Tutajifunza somo linaitwa namna ya kumuona Bwana katika maisha yako. Tutajifunza somo linaitwa namna ya kumuona Bwana katika maisha yako. Namna ya kumuona Bwana katika maisha yako. Namna ya kumuona Bwana katika maisha yako. Nadhani ni shauku ya kila mmoja au ni kiu ya kila mmoja kumuona Bwana Yesu akiwa halisi kwenye maisha yake. Ni shauku au kiu ya kila mmoja kumuona Bwana Yesu kwenye maisha yake. Ni kiu ya kila Mkristo kuona Yesu akijifunua kwenye maisha yake kwa namna ya ajabu. Ni kiu ya kila Mkristo kumuona Bwana Yesu akijidhihirisha kwenye maisha yake kwa namna ya ajabu. Ni kiu ya kila Mkristo. Lakini swali ni hili: je, huyo Mungu atawezaje kujifunua kwenye maisha yangu kwa namna ya ajabu? Swali, je, ni Mungu kwa namna gani au kwa jinsi gani huyo Mungu atajifunua kwenye maisha yangu kwa namna ya ajabu nimuone yeye? Nadhani hilo ni swali la kila mtu anajiuliza, ni namna gani huyu Bwana Yesu anaweza akajifunua kwenye maisha yangu nikamuona? Yaweza kuwa unasoma kwenye maandiko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, alafu unaweza kuona watumishi kadhaa wa kadhaa ambao Mungu alijifunua kwao akawa halisi kwao kuliko kitu kingine chochote. Yaweza kuwa unavyosoma kwenye Biblia yako, jambo hilo limekuwa ni historia kwako, haujaweza kumuona Mungu akijifunua kwenye maisha yako, na limekuwa ni swali unajiuliza, nifanye nini sasa ili huyu Bwana Yesu akajifunua kwangu? Okay. Unaweza kuona Ibrahim, Mungu alijifunua kwake. Unaweza kumuona Musa, Mungu alijifunua kwa Musa kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Mungu alijifunua kwa kina Daudi. Mungu alijifunua kwa kina Yohana, kwa kina Petro na wengine. Kwa namna gani ambavyo tunaweza tukafanya huyu Bwana akajifunua kwetu kama alivyofanya kwa Ibrahim, kama alivyofanya kwa Musa, kama alivyofanya kwa Daudi, kama alivyofanya kwa Sulemani na wengine? Ni kwa namna gani huyu Mungu atajifunua kwetu? Ni swali ambalo na mimi nilikuwa nikijiuliza. Ninawezaje nikamuona Bwana akiwa halisi kwenye maisha yangu? Kwa sababu hiyo ni kiu yangu ya kumuona yeye kwenye kila eneo la maisha yangu. And then nikawa natafuta niweze kuona ni kwa namna gani ambayo huyu Mungu anaweza akawa halisi kwenye maisha yangu, ni kwa namna gani? And then nikaja nikagundua siri moja. Ili Bwana aweze kuwa halisi kwako, kuna kitu kimoja cha kufanya. Sema, kuna kitu kimoja cha kufanya. Kuna kitu kimoja cha kufanya. Na kitu hicho ni kumtafuta Bwana. Andika kwenye karatasi yako. Ili nimuone Bwana akiwa halisi kwenye maisha yangu, ili nimuone Bwana akijifunua kwenye maisha yangu, nimtafute kwa bidii. Ili uweze kumuona Bwana Yesu akiwa halisi kwako, mtafute huyo Bwana kwa bidii. Mtafute huyo Bwana kwa bidii. Ni siri ambayo neno la Mungu limetufunulia. Sasa katika kumtafuta Bwana, unaweza ukajiuliza swali jingine ambalo na mimi nilijiuliza. Je, huyu Bwana ambaye neno la Mungu limeniambia nimtafute, namtafuta kwa namna gani sasa? Kwa sababu nimeshagundua siri ya kumuona Bwana kwenye maisha yangu ni kumtafuta huyu Bwana. Lakini namtafutaje sasa huyu Bwana Yesu ili akapate kuwa halisi kwenye maisha yangu? Nadhani hilo ni swali la kila mmoja. Sawa sawa. Nadhani unajiuliza hicho kitu, kwamba huyu Bwana nawezaje nikamtafuta mpaka nikamuona? Kwa namna gani? Naweza nikafanyeje ili Bwana akawa halisi kwangu? Naweza nikafanyeje ili Bwana nikamuona akijidhihirisha kwenye maisha yangu? Naweza nikafanya jambo gani? Ni swali ambalo nilikuwa najiuliza. Nikagundua kuna mambo mawili ya kufanya.
Jambo la kwanza nimesema kwamba ili uweze kumuona Bwana katika maisha yako, jambo la kwanza ni kumtafuta Bwana. Sawa sawa. Okay. Tukaenda mbele kidogo, naongea kitu kingine kinasema hivi. Nawezaje nikamuona Bwana sasa? Kwa sababu mtumishi umefundisha kwamba ili nimuone Bwana nimtafute. Sasa ninamtafuta kwa namna gani? Kuna mambo mawili ambayo Biblia imeongea. Kwa kwenye pointi yako ya kwanza andika kumtafuta Bwana, halafu kuna pointi mbili namna ya kumtafuta Bwana. Sawa sawa. Okay. Kwenye kumtafuta Bwana ili uweze kumuona, ili uweze kumuona akiwa halisi au akijidhihirisha au uweze kumpata, jambo la kwanza ni kumtafuta Bwana Yesu kwa moyo wako wote. Ni kumtafuta Bwana Yesu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haishiti kumtafuta, bali kumtafuta Bwana Yesu kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote. Tutasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29. Biblia inasema hivi. Anasema lakini huko kama mkitafuta Bwana, kama mkimtafuta Bwana, tazama hiki kitu. Anasema lakini huko kama ukimtafuta Bwana, kama ukifanyeje? Ukimtafuta nani? Bwana. Katika huu wokovu, kama ukimtafuta nani? Bwana. Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo tumepewa. Ni wajibu wetu wa kwanza kumtafuta nani? Anaendelea mbele, anasema hivi. Anasema kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata. Tazama hichi kitu. Tunaona misamiati miwili, kumtafuta Bwana na kumpata Bwana. Anasema kama ukimtafuta nani? Bwana. And then mwishoni anasema utafanyeje? Utampata. Kama ukimtafuta Bwana utafanyeje? Utampata. Maana yake ni hii. Huwezi ukampata kama hujafanya jambo la kwanza. Narudia tena, hujanielewa. Anasema hivi, kama ukimtafuta Bwana, anamalizia, utampata. Maana yake ni rahisi tu. Huwezi ukampata kama hujafanya jambo la kwanza, kumtafuta yeye. Kuna watu wanataka wampate Bwana kwenye maisha yao, lakini hawajamtafuta, hawajafanya jambo la kwanza. Haiwezi hicho kitu kikatokea. Soma kwenye Biblia yako kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Mtafute mtu ambaye alimpata Bwana pasipo kumtafuta. Hakuna hicho kitu. Narudia tena. Anasema hivi, na kama kwa Kiingereza ametumia neno if, maana yake unaweza ukamtafuta au usimtafute, ni chaguo lako. It's your choice. Sio lazima, bali ni chaguo. Kama, maana yake inawezekana kama unaweza ukamtafuta au usimtafute. Lakini kama ikitokea ukamtafuta, anasema hivi, utampata. Kama ikitokea ukamtafuta huyo Bwana, utampata. Lakini kama ikitokea usipomtafuta, hautampata. Sawa sawa. Maana yake ni hii. Ukitaka Bwana Yesu awe historia kwako, acha kumtafuta. Lakini ukitaka Bwana awe halisi kwako, umtafute. Ngoja nikwambie jambo hili. Kipindi Yesu yuko duniani, anaishi hapa duniani, alikuwa anatembea na wanafunzi wake. And then kuna watu walisikia habari za Yesu na matendo makuu ya Bwana Yesu. Kuna mama mmoja alikuwa anavuja damu miaka 12, alikuwa na continuous bleeding, ana bleed, ana bleed continuously. Kuanzia Januari mpaka Desemba, bleed haija stop. Kwa miaka 12 yule mama alikuwa anapitia hiyo changamoto.
Na yule mama akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Yule mama hakuishia tu kusikia habari za Yesu, bali akazifanyia kazi zile habari, akaanza kumtafuta Bwana Yesu sehemu yote alipo. Akakuta Yesu amesongwa, yuko busy na watu wengi. Akasema nitampata tu huyu Bwana, nitamtafuta kwa bidii mpaka nimemgusa huyu Bwana Yesu. Hakukata tamaa. Watu wamemzunguka Bwana Yesu kila pande. Mama akasema haijalishi, Bwana yuko kule, nitampata tu. Akatafuta njia na njia mpaka akafika kwa Bwana Yesu. Hakutaka kumgusa Yesu pua wala macho, akaenda kugusa pindo la Bwana Yesu. Tazama jambo hili. Kama huyu mama asingemtafuta Bwana Yesu kwa bidii, asingemtafuta Bwana Yesu, asingemuona kwenye shida yake. Mama yangu, kuna shida ambazo huwezi ukaona matokeo yake mpaka umeamua kumtafuta Bwana Yesu. Umtafute Bwana Yesu kwa moyo wako wote, utamuona. Haijiishi hapo. Kuna watu walisikia habari za Yesu, Yesu anaponya, Yesu anafungua, anaokoa. Waliposikia habari za Yesu hakuishia hapo. Wakasema huyu Yesu tutamtafuta kwa bidii yote na tutampata. Wakasema tutampata Bwana Yesu, yuko wapi? Wakatafiti na kutafiti na kutafiti, wakajua yuko kwenye nyumba moja anafundisha, yuko ndani anafundisha, anafundisha, anafundisha neno la Mungu. Walipofika pale hawakupata sehemu ya kupita. Wakasema huyu tutampata tu, tutamtafuta mpaka tutampata tu. Wakatafuta njia ya kupita juu ya dari, wakatafuta njia ya kupita juu ya dari. Sijui kama unaelewa, kama una. Hallelujah, glory to Jesus. Hata darini walipita, hakuna kitu kiliwazuia kumtafuta yeye. Wakamtafuta, wakatoboa kwenye dari, wakazama pale Yesu alipo. Yesu akasema, imani yenu, sijaona imani kama hii, sijaona imani kama hii, sijaona imani kama hii. Mama yangu, imani yako inadhihirika pale unapoamua kumtafuta Yesu. Imani yako inadhihirika pale unapoamua kumtafuta Yesu. Unamtafuta Bwana Yesu kwa moyo wako wote, hakika utampata Jehova. Anasema lakini kama ni chaguo lako, kama ukimtafuta yeye utampata. Ametuambia tu tumtafute, lakini sasa Musa umetuambia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29, kama tukimtafuta Bwana tutampata. Namna gani sasa tunaweza tukamtafuta huyu Bwana? Maana kuna swali Musa tunajiuliza, how tunaweza tukamtafuta huyu Bwana tukampata? Amejibu Musa. Anasema hivi, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata. Akaweka koma, akatoa sharti moja, akasema hivi, lakini ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Haishi tu kumtafuta, ametuelekeza namna ya kumtafuta huyo Bwana. Anasema hivi, mtafute huyo Bwana kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Ukimtafuta yeye utampata. Kwa haishi tu kumtafuta ili umpate. No, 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 no. Unaweza ukamtafuta, lakini ukimtafuta si kwa moyo wote, si kwa roho yote, huwezi kumuona. Yesu alipokuja duniani akawa anawafundisha wanafunzi wake kuhusu maombi. Katika Mathayo sura ya 7, ukisoma mstari wa 7, anasema hivi, yeye aombaye atapewa, naye abishaye atafanyaje? Atafunguliwa. Bali atafutaye. Tazama hicho kitu. Yesu alikuwa anahubiri mstari huu. Anasema hivi, bali atafutaye atafanyeje? Atafutaye atafanyeje? Maana yake ni hii, asiyetafuta. Sema kwa sauti kuu. Anasema hivi, atafutaye atafanyeje? Lakini usipotafuta utafanyeje? Nice tu. Unaweza kusema mtumishi, kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati iliyosema sura ya 4 mstari wa 29 ni agano la kale, lakini bosi mwenyewe mkuu wa neema anaitwa Yesu Kristo anasema hivi, anitafutaye kwa bidii ataniona. Ukitafuta mama yangu utaona. Tazama hicho kitu, nidondoshe kitu hapa halafu nianze kukitafuta. Kipindi natafuta, Inaweza kachukua hata nusu saa wakati mwingine, wakati mwingine saa nzima, wakati mwingine masaa mawili, wakati mwingine siku nzima bado natafuta kile ambacho nakitafuta. Wakati mwingine inaweza kachukua mwaka mzima nakitafuta kile ninachokitafuta. Ukitaka ufahamu hili swali, waulize wanafunzi, watakwambia. Mwanafunzi anatafuta cheti cha primary kwa miaka 7. Mwaka wa kwanza bado hajapata cheti, anaendelea kutafuta, hajakata tamaa. Mwaka wa pili, na wewe mama au mzazi au baba unamwamsha asubuhi, mwanangu amka ukatafuta hicho cheti cha darasa la 7. Anaendelea, anaendelea, mwaka mzima, miaka 7 hajapata hicho cheti. Na bado haijaishia tu, na kuqualify kupata kile cheti kuna mtihani pale katikati. Maana kuna jaribu la kupima kweli una nia ya kupata hichi cheti. Haijaishia hapo. Kuna mwingine yuko sekondari, anatafuta cheti cha sekondari kwa miaka 4. Wengine wamejaribu wakaweka shortcut, hata QT unaweza kufanya miaka 2 na kadhalika, lakini bado utachukua muda wako kutafuta. Ukitaka kuelewa hichi kitu, muulize daktari, atakwambia. Tanzania udaktari unasoma miaka 6, unaongeza na mwaka mmoja wa intern, miaka 6, 5 na 1, miaka 6. Unatafuta tu cheti cha degree uweze kupractice. Unatafuta nguvu za Mungu, unatafuta upako wa mamangu. Si kazi rahisi kama unavyofikiri. Inaweza kukuchukua mwaka mzima unatafuta na bado haujaona. Usikate tamaa. Inaweza kuweka kuchukua miaka 2 hujaona, usikate tamaa. Inaweza kuweka kuchukua miaka 3 haujaona. Tazama hiki kitu, chuo, degree inavyokuwa na miaka mingi, maana yake na vitu vingi vya kujifunza ndani yake. Si degree ya kawaida ya rahisi. Inachukua miaka mingi. Inaweza kuwa ile degree mpaka inahusu maisha ya watu, kama udaktari ambayo inahusu maisha ya watu kabisa. Kwa maana yake wanafunzi lazima akae atrainiwe vizuri asije akaleta madhara theater. Kuna wakati Mungu kabla hajakupa kitu fulani lazima achukue miaka kadhaa ya kukutrain usije ukaua maisha ya watu. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa sababu Mungu anaweza akakupa kitu na ukatumia kile kitu kuua maisha ya watu, akakupa kile kitu ukatumia kuua maisha ya watu, kutesa maisha ya watu, kuua ndoa za watu, kuua biashara za watu. Mungu hataki hicho kitu. Atatumia miaka kadhaa kukutengeneza. Kwa kipindi ukiwa unatengenezwa, endelea kutafuta. Mwanafunzi anapokuwa anatafuta degree yake usiku, si kwamba unatafuta tu degree ukiwa umekaa umelala, ukiamka asubuhi umelala. Hapana, hapana, hapana. Ukiamka asubuhi unaenda darasani, unakaa unafundishwa. Jioni usiku mwalimu ameondoka, unachukua daftari lako unakaa mwenyewe masaa na masaa usiku kucha, hakuna mzazi wa kukusimamia wala nani, unajifunza mwenyewe. Ndivyo upako unavyotafutwa mama yangu. Usiku kucha dunia imenyamaza kimya, wewe unaenda peke yako ndani pasipo kulazimishwa na mtu. Unafungua Biblia yako, unasoma, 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 unapiga magoti, unaomba, unamtafuta Bwana, unaabudu, unaabudu, unaabudu. Why? Unatafuta uqualify ili Mungu aweze kukuamini, kukutumia. Sio unaweza kuelewa hichi kitu. Unataka Mungu akutumie, onyesha imani yako kwa Bwana ili Mungu aweze kukuamini, kukupa upako wake. Sio unaweza kuelewa hichi kitu. Kwa sababu kabla Mungu hajakupa upako, kabla Mungu hajakupaka mafuta, muonyeshe akuweze kukuamini kwamba hutautumia vibaya. Sio unaweza kuelewa hichi kitu. Mungu anatafuta vitu aweze kuona kwenye maisha yako. Je, una juhudi au unamtafuta Bwana kwa sababu Bwana anatoa 1 2 3 4? Hapana, usifanye hicho kitu. Mtafute yeye kwa sababu yeye ni Mungu. Ngoja tuangalie tena Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 13. Twende haraka haraka kidogo, nataka kumaliza. Yeremia 29 mstari wa 13. Yeremia 29 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: nanyi mtanitafuta na kuniona. Anasemaje? Tusome kwa sauti. Anasemaje? Mungu anaahidi. Anasema ninyi watoto wangu mtanitafuta na kufanyeje? Manake tusipomtafuta tutafanyeje? Okay. Sasa amesema tu mkinitafuta mtafanyeje? Okay.
Sasa kwa namna gani Yeremia anatuambia tukimtafuta huyu Bwana tutamuona? Kwa namna gani? Amejibu swali. Amejibuje hapo chini? Sema kwa sauti kuu. Okay. Anasema hivi, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Ameweka sharti. Amesema ukitaka unione nitafute, lakini haishiti kunitafuta iwapo ukinitafuta kwa moyo wote. Sawa sawa. Sasa kwa moyo wote ni sawa sawa unavyotafuta hela. Hela utafuti kwa moyo nusu. Unatafuta kwa moyo, kwa sababu ukitafuta kwa moyo nusu, asubuhi imefika muda wa kwenda kwenye biashara yako unalala. Lakini kwa sababu unatafuta kwa moyo wote, asubuhi ikifika saa 10 za usiku unaamka unaenda kwenye biashara yako. Sio, umeelewa hicho kitu? Wakati mwingine unachelewa kurudi kutoka kwenye biashara yako kwa sababu unatafuta kwa moyo wako na hulalamiki kwamba leo nimechelewa kurudi, wateja wamezidi. Kuna mtu alishalalamika wateja wamezidi sana. 1 2 3. Kuna mtu alishalalamika hicho kitu kwenye biashara. Au boss kazini anakuambia ongeza muda kidogo, halafu nitakupa incentive. Utalalamika? Utaambia boss ongeza tena overtime, ongeza tena overtime. Niko radhi hata kulala hapa hapa. Overtime zisipokuwepo, muda wa ziada usipokuwepo ili uweze kulipwa, unalalamika. Unaambia boss, siku hizi mbona hamna overtime siku hizi? Zije tu, niko tayari hata kukesha hapa, niko tayari. Lakini sio kwenye maombi. Sio kanisani. Kanisani tukizidi overtime, muda ukizidi, ala mchungaji 1 2 3 4, overtime, overtime. Muda ya. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hatulipi. Unajua kwa sababu gani? Hatulipi. Kwa sababu tungekuwa tunalipa kanisani, ukija kanisani tunakutoa 10,000 10,000 au 100,000 moja. Tunatoa kwa saa. Ukikaa kanisani saa moja tunakulipa 100,000. Nadhani tungekuwa tunatamani hata tutoke jioni hapa. Kwa sababu unavyokaa zaidi ndio unavyopewa hela nyingi zaidi. Tungetamani tutoke jioni, lakini kwa sababu hatulipi, unatafuta kwa moyo wako wote. Umekuja kwa hiari. Sasa Mungu anachotaka tumtafute yeye kwa moyo wote. Tumtafute yeye kwa moyo wote. Ukimtafuta yeye kwa moyo wote utamuona. Kukesha kwako usiku haitakuwa shida. Maombi ya kufunga na kuomba haitakuwa kwako shida, kwa sababu kiu yako ni kumuona yeye. Kiu yako ni kumuona yeye. Unamtafuta kwa moyo wako wote. Jambo la pili ni kumtafuta Bwana kwa bidii. Unataka umuone Bwana Yesu? Jambo la kwanza nimesema ni kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Jambo la pili ni kumtafuta Bwana Yesu kwa bidii. Kwa bidii. Fungua kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Anasemaje? Ni mstari maarufu tunaujua. Sema wote kwa sauti kuu. Anasema hivi, na wapenda wale wafanyeje? Na wale wanitafutao. Hajaishia tu kunitafuta, bali kwa nini? Kwa nini? Watafanyeje? Kwa hiyo si wale tu wanaomtafuta, si kila mtu anayemtafuta tu Bwana atamuona. Si kila anayemtafuta Bwana atafanyeje? Bali wanaomtafuta Bwana kwa nini? Kwa nini? Kwa bidii. Kuna mtu anaweza kusema, mtumishi, mbona mimi nimemtafuta sana Bwana lakini sijamuona? Jibu nadhani umepata, haujamtafuta kwa bidii. Nikupe mfano hata wewe mwenyewe na watu ambao wako busy. Mfano, wewe naweza nikakutafuta nikutafuta ili nikuone, naweza nisikuone kwa sababu sijaweka bidii. Lakini nikiwa na bidii na kwa moyo nitakupata. Naweza nikamtafuta Mr. Ilampa kwa mwezi mzima, namtafuta tu niweze kupata ile time ya kuongea naye tu. Mwezi mzima namtafuta, lakini ratiba yake iko busy. Kama nisipomtafuta kwa moyo wote, nikikata tamaa sitamuona. Lakini kama namtafuta Mr. Ilampa, haijalishi schedule yake iko busy kiasi gani, haijalishi anakutana na watu wangapi kwa siku, kama nikiweka bidii nitamuona.
Ukisoma Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7, neno la Mungu linasema hivi: lakini imetupasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Imetupasa kumuomba Mungu nini? Siku zote pasipo kufanyeje? Yesu anaendelea kusema, anasema hivi, kulikuwa kuna mtu mmoja aitwa Kadhi ambaye ni hakimu. Alikuwa hapendi watu, hapendi watu na kadhalika. Lakini kuna mama mmoja ambaye ni mjane alimwendea yule kadhi aweze kupata haki yake. Sawa sawa. Yesu anafundisha, alafu ametoa mfano. Alafu akasema hivi, yule mama akawa anaenda kumtafuta hakimu kila siku kwa bidii, kwa moyo wote, ili aweze kupata haki yake. Alikuwa akienda tena na tena na tena na tena, mpaka yule kadhi ambaye ni hakimu akasema bora nimpatie haki yake ili asinisumbue tena. Yesu alikuwa anafundisha kuomba kwa bidii, kwa moyo wote na pasipo kukata tamaa. Sasa tazama hiki kitu, ngoja nikwambie hiki kitu, fikiri hiki kitu. Mungu ambaye Yesu ni Mungu, anayejibu maombi yako, anayejibu maombi yako, ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi, anakuambia hivi, mwanangu, imekupasa kuomba siku zote pasipo kukata tamaa. Mungu mwenyewe anakuambia hicho kitu. Hivi ninaposema neno usikate tamaa, unajua maana yake nini? Unajua maana usikate tamaa? Mfano, naenda kwa Mr. Lampa, naambia Mr. Lampa naomba shilingi 500. Ananiambia sina. Lakini usikate tamaa. Kwa nimeenda mara ya kwanza nimekosa. Lakini nitaenda baada ya siku mbili narudi tena kwa Mr. Lampa, naomba shilingi 500. Sina. Usikate tamaa. Maana yake nini? Umeomba, umekosa mara ya kwanza, umeendelea, umekosa mara ya pili, umeenda umekosa mara ya tatu, mara ya 10 umekosa, mara ya 11 umekosa, mara ya 20 umekosa. Lakini anasema usikate tamaa, maana yake nenda tena na tena. Kuna vitu unaweza ukaenda mbele za Bwana mara ya kwanza na usipate, ukaenda mara ya pili na usipate, ukaenda mara ya tatu. Yesu anasema hivi, usikate tamaa mwanangu. Na akatoa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kwa kadhi dhalimu kwenda kuomba ili aweze kupata haki yake. Akaenda mara ya kwanza akakosa, akaenda mara ya pili akakosa, mara ya tatu akaendelea kwenda na kwenda mpaka alipopata ile haki yake. Unaweza kumuomba Bwana Yesu, naomba Bwana Yesu nifungulie milango ya ajira. Ukaomba mwaka wa kwanza na usipate, mwaka wa pili usikate tamaa. Yaweza kuwa umetafuta kazi na kutafuta kazi na huoni. Tunakuambia usikate tamaa. Maana yake usikate tamaa, maana yake usiache kuapply. Ukikata tamaa maana yake tunakuambia hivi, maana yake acha kuapply, usitafute tena. Huko ni kukata tamaa. Sasa Bwana anatuambia hivi, unapoenda kuomba usikate tamaa. Maana yake nini? Hata kama kitu umekiomba mwaka mzima bado hujapokea, usikate tamaa, endelea kupush, endelea kupush, endelea kupush, utamuona Bwana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo, alikuwa anatafuta baraka kwa Bwana, ambariki. Usiku kucha wanapigana na yule malaika usiku kucha. Malaika anasema niachie, niachie, Yakobo nataka kwenda, niachie. Yakobo akamwambia sikuachii mpaka usiponibariki. Yakobo hakukata tamaa. Biblia inasema na Yakobo akateguka paja lake. Kama Yakobo angekata tamaa asingebarikiwa. Alikuwa ni mtu asiyekata tamaa. Waliofanikiwa wote kwenye maandiko, kwenye Biblia, walikuwa ni watu ambao hawakati tamaa. Walikuwa na watu ambao wana juhudi hujapata kuona. Nikaangalia mtu mmoja aliyegundua umeme hizi sababu alifanya majaribio karibia 1000 kupata tu umeme wake. Unaweza kuona sasa tuna umeme, tunakaa kwenye msingi ya mtu huyu ambaye alifanya majaribio zaidi ya 1000 pasipo kukata tamaa. Maana yake asingekuwa yeye tusingekuwa na simu, asingekuwa na yeye tusingekuwa na haya yote. Haya yote hapo kwa sababu ya jasho la mtu huyu. Hata watoto wake waweza kuwa hawakupata hata hela ya hilo jasho la huyo mtu. Lakini alifanya mazoezi, experiment zaidi ya 1000 ili kupata hichi tunachokiona. Nikawa najiuliza kama ingekuwa mimi, unafanya jaribio la kwanza linagoma, jaribio la pili linagoma, jaribio la tatu linagoma, la nne linagoma, la 10, la 100, bado unaendelea kutafuta tu. Yaani hata mfano wewe umetafuta kazi zaidi ya 10,000 na bado unakosa. Sinabidi ubadilishe mawazo, labda uende kwenye biashara na kadhalika. Au unafanya biashara na inagoma na inagoma na inagoma na inagoma. Wakati mwingine unaweza ukakata tamaa, lakini yule jamaa hakukata tamaa. Mama yangu usikate tamaa. Baba yangu usikate tamaa. Jasho unalomwaga leo, watoto wako watakula matunda yake. Jasho unalomwaga leo, wajukuu wako watakula matunda yake. Itakuwa ni historia na ushuhuda kwa watoto wake kwa mama yetu Kukata tamaa. Baba yetu hakukata tamaa, japokuwa alikuwa anashindwa, anapitia changamoto, lakini hakukata tamaa, hakuacha kupambana. Alipambana mpaka jasho lake la mwisho. Usikate tamaa, mtafute yeye Bwana kwa bidii zote. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Mtafute Bwana mpaka umeona kile unachokitafuta. Tazama, Yakobo amemtafuta Bwana usiku kucha, anakuja kubarikiwa asubuhi. Tazama hicho kitu. Usiku kucha umemshikilia Bwana, unamng'ang'ania, unakuja kubarikiwa asubuhi, alfajiri, asubuhi kuna pambazuka. Kwa hiyo maana yake kama angemuona Bwana ile usiku akaridhika, akasema okay, nimemuona Bwana leo. I say, Bwana amenitembelea leo. Haleluya. Jamani, nimemuona Bwana amenitembelea. Asingebarikiwa, jina lake lisingebadilishwa. Maana yake kuna baraka nyingine Bwana anaweza kujifunua kwako, usikubali kuishia hapo. Unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu na ukanena kwa lugha mpya, ukauona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako sivyokuwa kawaida. Usikubali kuishia hapo. Yakobo angeishia pale Bwana alipojifunua kwake, ingekuwa stori nyingine. Tusingekuwa tuna taifa la Israeli, tusingekuwa na mtu anaitwa Israeli. Lakini aling'ang'ana mpaka Bwana alipombariki, hakumpa mali na kadhalika, alibadilisha jina lake. Akasema hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Akaondoka. Kuna vitu mama yangu unatafuta kwenye maisha yako na hujaona vijao halisi, unachohitaji kubadilishwa jina lako tu. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kuna vitu unaweza ukatafuta kwenye maisha yako, unachohitaji kubadilishwa jina lako tu. And then maisha yako yanabadilika. Jambo la pili nataka niongee. La kwanza, unaweza kuwa unatafuta lakini unahitaji kubadilishwa jina lako. Jambo la pili, kuna vitu unaweza kuwa unavitafuta na hujaviona kwa sababu hujakuwa. Narudia tena. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unavitafuta kwenye maisha yako na haujaviona kwa sababu hujafanyeje? Hujakuwa. Nikupe mfano. Tutoe mfano mama mchungaji na huyu mtoto. Huyu mtoto akalia, anamwambia mama mchungaji, naomba funguo ya gari niendeshe. Mama, nipe hii gari yako. Utampa? Kwa nini? Kwa maana ili umpatie unasubiri afanyeje? Awe na akili nini? Kwa sababu ukimpatia huyu akawasha, itamsaidia, itamuua. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unaviomba kwenye maisha yako na haujavipata kwa sababu haujakuwa. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa sababu haujakuwa, hujatoka level fulani kwenda level nyingine. Ukikua vile vitu vinakuja vyenyewe. Nikupe mfano. Mfano ambao unapenda kuutumia. Ukitazama mbunge au diwani wa hili eneo, anaweza akawa anapitia vita kwenye maisha yake, akawa anahitaji ulinzi. Akaiambia serikali, jamani, nahitaji, wanataka kuniua na mnipe ulinzi. Serikali yaweza kuwa wasimpe ulinzi kutokana na level yake. Lakini akiwa mbunge, level ikaongezeka, akakua, anaweza kalia, jamani, na wanataka waniue, 1 2 3 4, naombeni ulinzi. Serikali yaweza kuwa ikampa au isimpe. Lakini level ikiongezeka, akiwa waziri mkuu au rais, atake au asitake, ulinzi lazima. Level, viwango. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unavitafuta kwenye maisha yako kwa sababu hujakuwa. Ukifika kwenye level fulani kwenye maisha yako, utake usitake, vitakuja tu, vitakufuata vyenyewe. Daudi anasema, wema wa Bwana na fadhili zake zitanifuata mpaka mwisho wa maisha yangu. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Huwa naongea na marafiki zangu akina Justina, wanaambia hicho kitu. Sisi wa Kristo huwa tunatafuta matunda, lakini hatutaki kutafuta process, mchakato wa kupata yale matunda. Sisi huwa tunatafuta matokeo, lakini huwa hatutafuti njia ya kupata matokeo. Sisi huwa tunawekeza kwenye matokeo au matunda kuliko kwenye mchakato wa kupata yale matunda. Si umeelewa hicho kitu? Niongee kwa Kiingereza utaelewa. Sisi huwa tunatafuta fruits au results baada ya kutafuta process. Sisi huwa tunawekeza kwenye fruits Baada ya kutafuta process ya kupata fruit, baada ya kuwekeza kwenye process ambayo ita produce fruit. Ndio maana unaweza kukuta hata wazazi wanakata tamaa kwa watoto wao. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wanataka matunda lakini hawataki mchakato wa kuzalisha matunda kwa watoto wao. Sio, unaelewa hicho kitu? Una mtoto umemfundisha kitu leo, unataka leo aanze kufunga na kuomba, asema akae masaa 10 leo leo afanye, haiwezekani hata kidogo. Wekeza kwenye mchakato kidogo kwa kidogo uweze kupata matunda. Yale matunda unaweza kupata baada ya miaka 5, miaka 2, miaka 10 na kadhalika. Unaweza kutazama hichi kitu kwenye maisha yangu mimi na mama Ino. Haikuwa mchakato wa siku moja mpaka Ino namuona leo. Ilikuwa ni mchakato wa siku nyingi mpaka Ino namuona leo. Huyo mama kila siku jioni ikifika muda wa kuomba anakuja anagonga, ni wakati wa kuomba. Ah, nimechoka, sitaki hata kuomba, sitaki, sitaki, sitaki. Ilikuwa ni mchakato wa kukata tamaa hata kidogo. Aliwekeza kwenye mchakato pasipo matunda. Anakuja kuondoka duniani hata matunda haya hayajaona. Wengine ndio wanaona matunda ya mama Ino aliyowekeza kwenye maisha ya watoto wake. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Usiwekeze kwenye matunda, wekeza kwenye mchakato wa kupata matunda. Unapokuwa hata na biashara, watu wengi huwa wanataka matunda, faida. Usiwekeze kwenye hicho. Wekeza kwenye system ambayo itakusaidia kuzalisha yale matunda. Sio, umeelewa hicho kitu? Maana yake ni hii. Maana yake ukitaka kuprove hiyo system ambayo umeanzisha, huo mchakato ambao umeuanzisha, usiwepo kwa biashara yako siku moja, kama biashara yako itaendelea au la. Ugua wiki nzima au mwezi mzima, fujiulize biashara yangu itaendelea au la. Ujue mchakato ni mbovu, unaangalia matunda ya hiyo biashara, lakini sio mchakato, system ya kuzalisha hicho kitu. Sio, umeelewa hicho kitu? Kwa inabaki historia, baba alikuwa anafanya 1 2 3, baba alikuwa na biashara, mama alikuwa na biashara, lakini mchakato, ile system ya kuzalisha matunda ni mbovu. Kuna watu wanataka upako lakini hawataki ile system ya kuzalisha upako uendelevu. Cha kwanza lazima ujitrain kusoma neno la Mungu kabla hujapata huo upako. Cha kwanza lazima uwe trained kukaa kwenye uwepo wa Mungu kabla hujapata hicho unachokitafuta. Kwa sababu ukipata kile ambacho unakitafuta kabla ya kujifunza kukaa magotini, kabla ya kujifunza kusoma neno la Mungu kila siku, kabla ya kujifunza kufunga mara kwa mara, hicho ulichokipata kitakuua, hakitakusaidia. So unaelewa hicho kitu? Msingi kwenye maisha yako, wekeza kwenye msingi kuliko hata juu. Na ni hatari zaidi, kwa sababu unaweza kuona matunda kama ule mchakato haujawa vizuri zaidi. Inakuwa ni hatari zaidi pale unapoanguka, msingi wako unaposhindwa kubeba, kwa sababu matunda yakianza yanazaa kwenda juu. Kwa maana itafika kipindi ule msingi unashindwa kuhimili. Ndio maana ulishawahi kujiuliza, mtu anakuambia, mtumishi, biashara yangu imeanza ikafika fulani ameanza kuona matunda yanakuwa mengi, ule mti unashindwa kuhimili, unaanguka chini. Ananyanyua tena biashara yake, and then anaenda, anapoanza kupata matunda, ule mti hujawahi kuona mti unazaa matunda mpaka inafika kipindi mti unavunjika kwa sababu ya matunda? Hujawahi kuona hicho kitu? So unaweza kuona hicho kitu. Hata miti ya miembe wakati mwingine unakuta mwembe umezaa mpaka unavunjika kwa sababu ya yale matunda. Issue sio yale matunda. Issue sio mmea kuzaa yale matunda. Issue ni msingi kabla ya kuzaa yale matunda. Sio, unaelewa hicho kitu? Tengeneza msingi wa maisha yako ili utakapoenda juu msingi usishindwe kuhimili. Kuna mfano mmoja huwa nautumia. Nilimwambia katibu siku moja, ngoja niangushe mic. Umeiona hiyo microphone nimeangusha? Sawa sawa. Imeharibika? Okay, tuweke pale juu afu ianguke chini. Tuweke hapo juu kwenye speaker pale afu tuangushe chini. Itafanyeje? Okay. Tazama hiki kitu. Ni heri uanguke ukiwa chini kuliko kuanguka ukiwa juu.
Ni heri biashara yako ifeli ikiwa chini kuliko ukapata hela nyingi tukaona matunda alafu ukaanguka. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Ni heri ukosee, ufeli ukiwa chini, hakuna mtu anayekujua uko nje, kuliko ukaanguka kukiwa kuna watu maelfu wanakujua fulani Innocent, fulani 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 fulani. Itakuwa ni aibu, utavunjika vipande vipande. Ndio maana Mungu kabla hajakupeleka kule juu usije ukavunjika mbavu, mikono na kadhalika, anasubiri kwanza ukiwa chini. Kama ukianguka uanguke ukiwa chini. Maana ukiinuka, ukianguka ukiwa chini, ukiinuka utatoka salama, utaendelea tena. Ukianguka, biashara yako ikianguka ukiwa chini, hakuna atakaye kusema, utanyanyuka, utaenda mbele. Lakini tukikupa mabilionea leo leo, and then ukaja ukaanguka, ukarudi chini, itakuwa ni aibu. Aibu kubwa hujawahi kuona. Sasa Mungu atusaidie tusije tukafika kwenye hicho kitu. Tumtafute yeye kwa bidii. Tusimame juu sasa. Nataka tuombe dakika chache tu. Nataka tuombe dakika chache tu. Tuabudu Mungu kidogo. Tutaabudu rohoni. Tuabudu dakika moja, mbili. Alafu tutanyanyua ile mahitaji ambayo umeandika, tutaombea. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Piga chochote Dickson unachojisikia. Tutaabudu Mungu rohoni. Yes, Lord. Hatutaimba and then tutaabudu rohoni. Sasa punguza sauti kidogo. Nyosha mikono yako juu, fumba macho yako sasa. Liko sanklegedosa. Larosira kashayara basheda. Langajira sakaboria. Lazekete kosatayata. Lira kosira basala bosala basiaraba. Landa kasekete karandos. Landa kasira soto sikarando sira sokoranda. Rai katasura sakataros. Lande sira sotaranda. Lande si karando sira. Lira siro si. Lila sira si. Lila si la si. Lila si lila. Lila si lila. Lila si lila. Se si a. Se li sa. Se si la. E si la. Se si la. Se si la. Se si la. Se se listorie li sala sintila soli. Yes, Lord. Yesu, watoto wako tuko mbele zako. Mwambie Yesu, niko mbele zako sasa. Yes, Lord. Ele so katalandesia. Ele sila nusa. Le kasila sa. Likosi sandu. Lika sele sila.
Leke zila lika lika solo liko sita su la. Yes, Lord. La silika, la silika, losi rako zila. Kasatapokosakata. Nyanyua mahitaji yako juu sasa tuombe. Kosia katabasia takarusa. Yes, Lord. Oh, sayatabosia kata. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Omba mahitaji yako kwa kumaanisha. Omba mahitaji yako kwa kumaanisha. Kasata kabosa. Si Santa Sakisosa Liza. Yes, Lord. Tosilika, silika, si Santo Lazam Kansa katabosia tekadaba Salis. Nyanyua mahitaji yako, omba sasa. Zakatabosia taramazota Likasika takoja kantabosata barosata La sakatabasata kabosata. Peleka mahitaji yako juu kwa Bwana. Zakato saya Lakashilista Li. Yes, Lord Jesus. Oh, silika, zilika, kashaya. Raikasu konte kazuta kalita kashota yada. Raikosekete kozanta kabosayataria. Laikosia karanto kozakatia zakataya. Laikozi karosa yakazokotaya tashata. Yesu, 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 Yesu. Gusa mahitaji ya watoto wako Jehova. Yesu, gusa mahitaji ya watoto wako. Yesu, gusa mahitaji ya watoto wako. Gusa Bwana Yesu mahitaji yao. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji wakuwe rohoni, Bwana Yesu gusa hitaji lao. Gusa hitaji lao. Ambao wana kiu ya kukuona wewe, Yesu gusa hitaji hilo, gusa hitaji hilo. Yesu, gusa mahitaji ya watoto wako. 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 Wanahitaji uguse uchumi wao. Wanahitaji uguse uchumi wao. Wanahitaji uguse uchumi wao. Yesu gusa, Yesu gusa, gusa uchumi wao. Wanaopitia kwenye madeni sugu, Bwana Yesu. Yesu gusa uchumi wao, gusa uchumi wao. Mlilie Bwana mama yangu. Mlilie Bwana baba yangu. Mwambie Yesu nione. Yesu nione. Yesu nione. Mwambie Yesu nione. Yesu ana uchumi wangu. Yesu ana uchumi wangu nazama. Yesu ana uchumi wangu nazama. Yesu ana uchumi wangu nazama. Yesu nione, Yesu nione. Nyanyua uchumi wako juu kwa Bwana. Nyanyua uchumi wako juu kwa Bwana. Nyanyua uchumi wako juu kwa Bwana. Nyanyua ndoa yako juu kwa Bwana. Nyanyua Nyanyua mume wako juu kwa Bwana. Nyanyua mke wako juu kwa Bwana. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Endelea kuomba, endelea kuomba. Jambo gumu lolote ambalo mama yangu unapitia, jambo gumu baba yangu ambalo unapitia, mwambie Bwana Yesu sasa. Mwambie Bwana Yesu sasa. Mwambie Bwana Yesu sasa. Mwambie Bwana Yesu sasa. Hakuna gumu mbele za Bwana. Hakuna gumu mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu kuhusu ugonjwa unaokusumbua. Mwambie Yesu, nione nikumbuke leo. Yesu nikumbuke leo. Yesu nikumbuke leo. Yesu nikumbuke leo. Yesu nikumbuke leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yesu nikumbuke. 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 Wewe ni kijana, wewe ni binti. Mwambie Yesu nikumbuke. Yesu kumbuka. Yesu nikumbuke kijana wako. Yesu nikumbuke binti wako. Yesu nikumbuke mwanao. Nikumbuke. Nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Usiponikumbuka wewe Bwana Yesu, ni nani atanikumbuka? Usiponikumbuka wewe Bwana Yesu, ni nani atanikumbuka? Sina mtu kuniunganisha nipate kazi. Sina mtu Bwana Yesu kuniunganisha nipate kazi. Sina, sina, sina. Mimi nakutegemea wewe, nakutegemea wewe. Sina baba atakayenisaidia nipate kazi. Sina mama atakayenisaidia nipate kazi. Ila mimi nina wewe tu Yesu. Nina wewe tu Yesu, nina wewe Yesu. Hata nikiugua Muhimbili sina mtu wa kunisaidia. Sina mtu wa kunisaidia. Sina daktari wa kunisaidia. Sina nesi wa kunisaidia. Ila mimi nina wewe tu Yesu, nina wewe Yesu. Nina wewe Yesu, nina wewe Yesu, nina wewe. Nina wewe, nina wewe, nina wewe. Sina mtu wa kulipa mtaji. Sina hata mtu wa kulipa mtaji. Yesu, nina wewe tu. Nina wewe Yesu, nina wewe, nina wewe, nina wewe. Nina wewe Yesu. Yesu, nina wewe. Ndoa yangu inapitia changamoto. Sina hata mshauri wa kumwambia shida yangu. Sina hata mtu wa kumkimbilia. Ila mimi nina wewe Yesu, nikumbuke, nione. Yesu nione, Yesu nione. Yesu nione. Wakati wa shida tuna hata mtu wa kumkimbilia.
Wakati wa shida tuna mtu wa kumkimbilia. Wakati wa shida tuna mtu wa kumkimbilia. Tuna wewe Yesu, tuna wewe. Yesu nione, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke. Yesu, wengine nimewapelekea shida yangu wamenisema vibaya. Wengine nimewapelekea shida yangu wamenisimanga. Wengine nimewapelekea shida yangu wanisaidie wamenicheka. Yesu mimi nina wewe. Yesu mimi nina wewe. Nikumbuke, nikumbuke. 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 Mama yangu, fungua kinywa chako kwa Bwana. Baba yangu, fungua kinywa chako kwa Bwana. Mlilie Bwana Yesu. Mlilie Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, mwaka usipite bila kutenda muujiza. Bwana Yesu, mwaka usipite bila kutenda muujiza. Bwana Yesu, mwaka usipite bila kutenda muujiza kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, mwaka usipite bila kutenda muujiza kwenye ndoa yangu. Mwaka usipite bila kutenda muujiza kwenye uzao wa tumbo langu. Mwaka usipite bila kutenda muujiza kwenye afya yangu. Mwaka usipite bila kutenda muujiza kwa watoto wangu. Mwaka usipite bila kutenda muujiza kwenye biashara yangu. Mwaka usipite bila kutenda muujiza kwenye uchumba wangu. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke. Yesu nikumbuke mimi. Yesu, sina msaada mwingine. Sina msaada mwingine mimi. Sina msaada mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana Yesu uwe nami. Sina msaada mwingine Bwana Yesu. Sina msaada mwingine isipokuwa wewe. Sina msaada mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana Yesu uwe na mimi. Bwana Yesu uwe na mimi. Bwana Yesu uwe na mimi. Fungua moyo wako kwa Bwana. Usipoomba mama yangu, nani mwingine atakuombea? Hakuna mtu mwingine atakayekuombea. Ni wewe. Jiombee mama yangu. Baba, jiombee mwenyewe. Jiombee mwenyewe. Mwambie Bwana Yesu uwe na mimi. Bila wewe nashindwa. Yesu. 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 Bwana Yesu. Bwana Yesu. Uwe na bila wewe nashindwa. Unikaribie sana, uniongoze Bwana. Sitaogopa. Sitaogopa tena. Yesu kinishika, ninataka kufuata njia yako, njia yako daima. Yes. Bwana Yesu, uwe na bila wewe nashindwa, unikaribie sana.